Wanaume walioua wake zao wameua kwa sababu hizi tano ambazo nitaweza kuzitaja. Ni muhimu sana kufahamu kwamba hizi ndizo sababu tano ambazo ukisikia mwanaume ameua mke wake, basi ni vyema zaidi kuweza kujua kwamba hizi ndizo sababu zinakuwa zimepelekea kuweza kufanya hilo jambo. Na ni vyema zaidi kuweza kufahamu kwamba unapohitaji kufunga ndoa na mwanaume, hakikisha unakuwa makini, kwa maana unaweza kuoa mwanaume ambaye anaweza, yani mtu ambaye atakuja kukupotezea uhai wako. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu kwamba hizi ndizo sababu tano ambazo huwa zinapelekea mwanaume kuweza kumuua mkewe. Sababu ya kwanza ni wivu wa kimapenzi. Sababu ya pili ni hasira. Sababu ya tatu ni shinikizo kutoka kwa michepuko au mchepuko. Sababu ya nne ni tamaa ya mali, tamaa ya mali au fedha za mkewe. Na pia sababu ya mwisho kabisa ni sababu ya ushirikina. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hizi zote ni sababu tano ambazo zinafanya wanaume wengi ambao wameua wake zao kupitia hizi sababu ndizo zimefanya, au kupitia sababu mojawapo ambayo nimeweza kuzitaja hizi zote ndizo zimefanya au ndio imefanya mwanaume kuweza kumuua mkeo. Mfano hususan swala la wivu wa kimapenzi, wanaume wengi wanafanya hicho, wanaua wake zao kwa sababu ya wivu wa kimapenzi au hasira. Hii pia ni mojawapo ya sababu. Mali na pesa za mwanamke au mkewe, hii pia ni mojawapo ya sababu. Shinikizo la michepuko, hii pia ni mojawapo ya sababu. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hizi sababu tano ambazo nimeweza kuzitaja ndizo sababu kubwa ambazo zimefanya wanawake kuuawa na waume zao. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kufahamu hilo. Kama unahitaji kupata ushauri au video za kufanya mapenzi, ni cheki WhatsApp kwa namba 0713728736. Kama upo nje Tanzania, anza na jumlisha 255 713728736. Naitwa Isaac Kanyankole, asante na karibu.